Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Yapata saa 9 alasiri ni muda wa sala. Tunaenda kuomba Baba yetu uliye mbinguni mara 9, ikiwa yapata saa 9. Nataka tusome hapa maandiko tuone kwa nini tusali saa 9 alasiri kila siku ya Mungu. Hem, tuangalie kwenye kitabu kitakatifu kutoka Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na ukiangalia kwamba Petro na Yohana wao walikuwa wanaenda kusali saa 9 alasiri. Lakini hebu ona kupitia kusali kwao saa 9 ni muujiza gani walitenda. Ukisoma mstari wa 3 anasema mtu mmoja sasa huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. Yaani kuna mtu mmoja kwenye madhabahu ya uzuri. Sasa yeye alikuwa anakaa mlangoni mwa hekalu. Sasa wakiwa wanaingia tu kanisani, Petro na Yohana, yule kiwete akatamani apewe sadaka. Lakini mstari wa 4 anasemaje? Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mstari wa 6, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akashika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Na wewe leo ukimaliza tu kusimama hivi kuomba sala yako ya saa 9 hii, utainuka na miguu yako na nyayo zako vitaimarika. Utapata nguvu za utajiri, za mafanikio, za kibali, za uzao, za uponyaji, na kila chochote kizuri kitakuandama na kila chochote kibaya kitakukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia tuangalie maandiko mengine kutoka Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, uone kwa nini nasisitiza kila wakati, kila siku saa 9 alasiri tuombe Baba yetu uliye mbinguni mara 9. Nasoma kwa jina la Yesu, Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapo duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo anaelekeza ni maombi gani uombe, ni mambo gani uombe ili Mungu azidi kukuonekania. Ina maana ukiomba sala hii ya Baba yetu mara 9, nikupe uhakika maisha yako lazima yatendewe muujiza, lazima ufanikiwe, lakini lazima ustawi. Lakini pia ukiona Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 25 utaona hapa alikuwa swali, amini mstari wa kwanza anasemaje? Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu ataua mchaji wa Mungu, yeye wa nyumba yake, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono yayo wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Unaona hicho kitu? Kumbe maombi yake na sala zake zimefika mbele ya Mungu, na sala na malaika alimtokea saa 9 za mchana, na yeye alizoea kwenda kusali saa 9 za mchana, yani alasiri. Na mimi nataka nikwambie kuna nguvu katika saa 9, lakini kuna nguvu katika kuomba maombi Baba yetu mara 9. Kama Yesu Kristo alivyowafundisha wanafunzi wake kupitia Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10 kwamba basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Unaona, kwa hiyo aliwaelekeza na maana na jinsi ya kusali. Na mimi mtu wa Mungu nataka leo lichukulie hilo kama jambo la msingi. Ndio maana utaratibu wetu ni kusali ile saa 12 asubuhi, 12 asubuhi kamili. Ina maana unasali Baba Yetu mara 9. Inapokuja saa 9 alasiri, muda wa kusali, Petro na Yohani walienda kusali saa 9. Huyu Kornelio aliyekuja kutolekewa na malaika, aliyepokelewa sadaka zake na maombi yake na Mungu akambarika, ilikuwa ni saa 9. Kwa na wewe saa 9 hiyo hiyo Mungu atakutendea muujiza. Kama ulivyoona kiwete ambaye alikuwa hawezi, saa ile ile saa 9 Petro na Yohani walionyesha muujiza, akapona, akafunguliwa na kupata nguvu. Na wewe saa 9 hii hii itakupa maajabu makubwa kwenye maisha yako. Tuangalie kidogo kabla ya kusali hiyo sala. Tuangalie umuhimu wa sala saa 9 alasiri, saa 12 alasiri, lakini saa 12 za jioni alasiri. Tuone, amini za jioni, tuone unapata faida gani. Kuna umuhimu gani kwanza wa kusali? Kwanza kusali kunatengeneza uhusiano wako na Mungu, yani unakuwepo uhusiano wa kudumu. Pia unaboresha uhusiano wa kudumu na Mungu wako, Baba yako wa mbinguni. Lakini pia unapata kumwelewa Mungu vizuri, kuwa Mungu ni pendo. Mungu apenda watu. Ndio maana kwenye mafundisho yangu na kufundisha kupenda watu, mpende adui yako, mpende jirani yako kama nafsi yako, usimchukie mtu, usimbebe mtu, usimkufuru mtu, usimlaani mtu, usimhukumu mtu yeyote. Kazi ya kuhukumu ni ya Mungu tu. Ndio maana hapo John au Yohana sura ya 4 mstari wa 8 anasema God is love. Mungu ni pendo. Lakini pia kwenye sala unapata nini? Utapata majibu ya maombi yako. Unaomba maombi kama hapo tunaenda kuombea maombi 12. Kwa hiyo majibu yako yote yatapatikana kwenye sala. Unapoingia kwenye sala yako unatengeneza chumba au sebule yako ya roho yako na Mungu wako, kumwambia haja zako, kumshukuru, lakini na yeye atakuepushia na mabaya. Lakini sita, utapata mwelekeo wa kimaisha. Unaelekea wapi? Una ndoto gani? Una malengo gani? Unafanya nini? Kila chochote ulicho nacho kwenye maisha kitafanikiwa kirahisi. Lakini cha tano, utavishinda vishawishi. Inawezekana upite mahali uone ni mwanamke mzuri, au uone ni mwanaume mzuri umtamani, au uone ni kitu cha mtu ukitamani, au ufanye kitu ambacho kinakuwa hakikupendezi, hakimpendezi Mungu, labda uzinzi, uasherati, matusi, vitu vyovyote vibaya ambavyo vinaweza kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, hivyo vyote vitaondoka. Lakini pia sita, hata huunganisha maono yako na ya Mungu. Una maono gani hapa duniani? Maono yako hayo hayo Mungu atakupa maono yake yatalelete na atakuongoza nini cha kufanya. Lakini saba, utakubali mapenzi ya Mungu wako. Ina maana mapenzi ya Baba atayaonyesha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Atakufungua, atakubariki, atakuinua, atakustawisha na atakufanya mtu mkuu hapa duniani na nyota yako itang'aa. Lakini cha nane, utapata muujiza. Muujiza wa uponyaji, muujiza wa amani, muujiza wa furaha, muujiza wa mafanikio, muujiza wa kubeba mimba, kukata damu iliyokuwa inakusumbua, matatizo chungu nzima, kulipa madeni yako, kulipa madeni yako kirahisi na kufanikiwa hapa duniani, kisha kuja kuona utukufu wa Mungu. Lakini tisa na mwisho, utapata uwezo wa Yesu Kristo. Uwezo wa Yesu Kristo ni upi? Ni pendo kwanza, lakini pia miujiza ya Yesu Kristo. Anaponya, anabariki, anainua, anakomboa, anatakasa. Kwa hiyo na wewe ukishabeba nguvu za Mungu, nataka nikupe uhakika utatenda mambo makubwa na zaidi. Ndio maana akasema nitawapa nguvu. Nitawapa nguvu na mtaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu ambayo hata yatashangaza dunia, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kwa hiyo nakuasa mtu wa Mungu, tuingie kwenye sala yetu ya Baba Yetu dakika hii. Tusali Baba Yetu uliye mbinguni mara 9 saa hii saa 9 alasiri.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuabudu, Baba tunakuheshimu. Wewe ni Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu mfalme mwenye enzi wa Yakobo. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua, tunakupa utukufu. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wa kusujudiwa, kuabudiwa, kuinuliwa, kuheshimika. Tunakutukuza na kuinua, tunakutukuza na kuabudu. Pekee unastahili sifa, heshima na utukufu. Tuingie kwenye maombi 12. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maombi 12. Tunayaleta mbele zako Mungu. Tunaamini wewe ni Mungu unayejibu, Mungu unayetenda, Mungu unayeokoa, Mungu unayebariki, Mungu unayetakasa, Mungu unayeinua, Mungu unayefanikisha, Mungu unayefanya mambo makubwa ya ajabu na kushangaza dunia. Tunakupa sifa, heshima na utukufu. Tunakuinua, wewe ni Mungu. Pokea maombi yetu tuliyoyaomba, na tunaamini tumeshapokea majibu na yote yamekuwa ya kwetu. Kila tunalolienda kuliomba hapa, na tunaamini tumeshapokea, kwa sababu wewe Mungu ulisema ombeni lolote na aminini mmelipokea na lote limekuwa la kwenu. Na imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini pia imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na sisi tumeomba Japo hatuoni kwa macho, lakini Mungu tunaamini umeshatutendea na yote tuliyoyaomba tumeshayapokea, yameshakuwa ya kwetu. Tuinue maombi yetu 12. Baba, asante kwa jina lako Yesu Kristo. Tunayaleta maombi haya 12 mbele yako. Ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu, ombi la nne, ombi la tano, ombi la sita, ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, 11 na 12. Wengine wajibu dakika hii, wengine wajibu saa hii, wengine wajibu muda huu huu, wengine kabla ya wiki hii kuisha, wengine kabla ya mwezi huu kuisha. Baba kamtendee kila mmoja, Baba kamjibu kila mmoja, Baba kamfungue kila mmoja, Baba kamtendee mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia. Wewe kama ulivyosema Baba, huwezi ukaomba samaki ukatoa nyoka, huwezi ukaomba mkate ukatoa jiwe, na huwezi ukaomba yai ukatoa nge. Na kama watu waovu sisi wa dunia tunawapa kipawa kilicho chema kwa watoto wetu, je, itakuwaje Mungu wewe wa mbinguni? Wewe unatoa mambo makubwa na unatuwazia mema. Tumeleta maombi yetu hapa, tunaamini yamejibiwa, tumepokea na yote yamekuwa ya kwetu. Tumshukuru Mungu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuheshimu, Baba tunakuabudu. Asante kwa kuwa umejibu maombi na tumepokea, na yote hakika yamekuwa ya kwetu. In Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumepokea majibu yetu, tumepokea ushindi wetu, tumepokea baraka zetu, tumepokea mamlaka yetu. Tamka unachotaka dakika hii, tamka chochote unachokitaka, tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mbariki kila mmoja kwa jina lako Yesu Kristo, kila hitaji lake. Mwingine anataka uponyaji, mwingine anataka ufungulivu, mwingine anataka kustawi, mwingine anataka kufanikiwa, mwingine anataka kuona uso wako, mwingine anataka kuongeza kiwango cha imani, mwingine anataka kujua wewe Mungu, mwingine anataka baraka, mwingine anataka washinde maadui, mwingine anataka stawi na kufanikiwa, mwingine anataka ujauzito, mwingine anataka watoto, mwingine anataka mme, mwingine anataka mke, wengine wana mambo mengi ambayo wanayaweka mbele yako. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa kila yeyote amebarikiwa, kila yeyote amepokea nguvu za Mungu, kila yeyote amefunguliwa na kutakasika, nyota yake inang'ara, maisha yake yanang'ara, utukufu wa Mungu uko juu yake na kibali cha Mungu kiko juu yake. Kama ulivyosema kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 kwamba vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyeandika maombi na ambaye hatajaandika anatamka tu, kamtendee, kamjibu, kang'alishe nuru ya maisha yake, kang'alishe nyota yake. Watu wa dunia, dunia nzima ikayaone matendo yake mema, na hakika wamtukuze Mungu wa mbinguni. Matendo mema kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, mambo mazuri ya mwandame. Lakini kwenye Isaya 60, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia. Inuka, sio muda wa kulala, sio muda wa kujilaumu, sio muda wa kujihukumu, sio muda wa kujiona mnyonge. Sasa una kila kitu unachokihitaji hapa duniani, kama Mungu alivyosema hivi kwamba ukiomba chochote kwa jina la Yesu Kristo utakipokea na kitakuwa cha kwako. Unachotakiwa ni kuwa na amani, kuwa na ushindi, kuwa na kibali, kuwa na mamlaka, kuwa na uwezo, kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko kushinda ndiko kunakoshinda ulimwengu, nayo ni imani yetu. Ukiwa na imani, mtu wa Mungu, amini hicho kitu na hakika Mungu ameshatenda jambo kwenye maisha yako. Tembea kifua mbele, tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka, tembea kwa utukufu na nguvu za Mungu. Usiogope chochote. Nasema hivi, usiogope. Nasema hivi, usiogope. Mungu yuko upande wako kuliko watu wa giza, in Jesus name. Sasa nataka tutoe maelekezo ya madhabahu, na ninaamini Mungu amewabariki, Mungu amewafungua, Mungu amewainua, Mungu amewatakasa, Mungu amewabariki na Mungu ametenda mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza dunia kwenye maisha yenu. Sasa kuna maelekezo. Siku ya Jumapili ya wiki hii tutakuwa na mfungo, na utakuwa mfungo wa kila Jumapili.
kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa tunafunga kwa kumshukuru Mungu tu. Mfungo wetu sio kuomba jambo lolote, bali ni kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu na kumuinua Mungu, kwa sababu Mungu alisema anayenishukuru na anayenitukuza. Ukimtukuza Mungu unauona utukufu wake, ina maana utukufu wake utauona kwa kumtukuza Mungu. Lakini pia nataka niwaelekeze kwamba pia hiyo hiyo Jumapili tutakuwa na huduma ya ukombozi wa nyayo zako. Nyayo zako lazima zikombolewe. Inawezekana unajiuliza maswali kwamba Apostle Johannes John, huu ufunuo umeutoa wapi? Ni mambo gani umeyafanya? Ni kitu gani mpaka leo umefanya hivi? Sasa nataka nikuonyeshe ni kwa nini tukomboe nyayo zako. Sasa yawezekana unajiuliza kwamba kwa nini Apostle, kwa nini mtume umetuambia lazima tukomboe nyayo zetu, kwa nini? Sasa tusome kwanza Luka 10:19, usikilize kwanza. Luka 10 sura ya 10 mstari wa 19 anasema hivi kwamba kwa jina la Yesu nasoma, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wadhuru. Unaona? Kwa hiyo nguvu za kukanyaga ina maana ni kwenye nyayo zako. Kwa hiyo nyayo zako zikikombolewa utapata nguvu ya kukanyaga. Lakini pia tusome Yoshua sura ya 1 mstari wa 3. Yoshua sura ya 1 mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Nimewapa ninyi kama nilivyowapia. Yaani kwa hiyo kumbe utakapokanyaga baada ya nyayo zako kukombolewa utapewa kumiliki mahali hapo. Kila aliyechota nyayo zako ili akuondolee umiliki ataharibiwa, na wewe utakuwa ni mmiliki halali, na kila utakapokanyaga patakuzalia utajiri, patakuzalia mafanikio na patakuzalia kibali cha hali ya juu. Lakini pia tusome uone Kumbukumbu la Torati sura ya 33 kuanzia mstari wa 24, ndio utauona ukweli kwa nini ukomboe nyayo zako ili Mungu akuonekanie kwa vitendo. Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubalike katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Unaona, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Kwa hiyo unapochovya mguu wako kwenye mafuta, mafuta ya upako, mafuta yaliyoachiwa na nguvu za Mungu, mafuta ya baraka, ina maana utabarikiwa kwa watoto na utakubalika kati ya nduguzo. Inawezekana umechukiwa kwa muda mrefu, inawezekana umekosa uzao, inawezekana umekosa mafanikio, umekosa kibali kazini, kwenye biashara, kila mahali. Basi utaanza kupata kibali na utakubalika kwa ndugu zako, lakini pia utabarikiwa kwa uzao. Tusome mstari wa 25, anasemaje? Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Kwa hiyo kumbe, unapochovya mguu wako kwenye mafuta, makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, kitu kinachokulinda. Na kadiri ya siku zako zitakavyoongezeka ndivyo na nguvu zako zitakavyoongezeka. Kwa hiyo sio mtu ambaye kadri siku zinavyokwenda unachoka, unakata tamaa, unakuwa mtu haueleweki. Hapana, nguvu zitaongezeka, mafanikio yataongezeka, kibali kitaongezeka, mamlaka ya kimungu itaongezeka, utazidi kustawi na kufanikiwa, nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara, na utazidi kuongezeka kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye biashara. Ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini watu wanaanza vizuri lakini baadaye wanaanza kupungua, wanaanza kupoteana, wanaanza kupata hasara, wanaanza kushuka kiuchumi, wanaanza kupoteana? Ni kwa sababu unakuta kuna watu wanacheza na nyayo zao. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo na nguvu zako zitakavyoongezeka. Lakini 26 anasema hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshuruni.
Ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Kwa hiyo Mungu ataanza kukusaidia. Mungu ataanza kukufanikisha. Mungu atazidi kukuinua na kukufanya mtu mkuu, kwa sababu hapana aliyefanana na Mungu. Na amepanda juu ya mbingu ili akusaidie. Kwa hiyo unapofanya kitendo hicho cha imani, Mungu wa mbinguni anaanza kukushushia baraka, anaanza kukubariki, anaanza kukutajirisha, anaanza kukumilikisha milango ya maadui. Unaanza kufanikiwa usiku na mchana, na hakika nguvu zako zitaongezeka usiku na mchana, na hapo hakika utamiliki malango ya adui. Adui yeyote anayekufuatilia, kitu kibaya kinachokuandama, mikosi iliyopangwa kwa ajili yako, chochote kibaya ambacho unahisi kimeandaliwa kwa ajili yako, kila atakayechota nyayo zako ataharibiwa mwenyewe, wewe utazidi kustawi. Kila atakayefuatilia kukuharibia maisha ataharibika mwenyewe. Kila chochote kitakacholenga kukuvuruga kitavurugika chenyewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen. Kwa mtu wa Mungu, tukimaliza kukomboa nyayo zetu, utabarikiwa, utastawi, utafanikiwa. Na mimi sasa hivi nakutamkia baraka, nakutamkia kustawi, nakutamkia kufanikiwa. Sema hivi, mimi nimepona, mimi nimebarikiwa, mimi nimestawi, nyota yangu inang'aa, maisha yangu yanang'aa, nitafanikiwa na kufanikiwa, maisha yangu yamebarikiwa na kubarikiwa. Tamka chochote unachokihitaji, tamka mbele za Mungu, tamka shukrani, tamka ufungulivu, tamka kustawi, tamka neema, tamka kibali, tamka. Nataka nikwambie, tamka wewe chochote unachokihitaji. Sema nimepona, nimebarikiwa, nimeinuliwa, nyota yangu inang'ara, maisha yangu yanang'ara, mimi ni mtakatifu, mimi ni mbarikiwa, mimi nimefanikiwa, hakuna cha kunilaani, mimi ni mshindi, mimi nina kibali, mimi na mamlaka ya kimungu, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, mkastawi na kufanikiwa kila mahali, in Jesus mighty name. Amen. Asante Bwana Yesu Kristo.